Kwanza kabisa mimi napenda kukushukuru kwa mwaliko, lakini pia tarehe 8 naombeni jamani mjiandae.
Ndio.
Kama hujachukua tiketi yako, wahi mapema, maana utapitwa vitu vingi sana. Tutaimba, tutacheza, tutaenjoy, tutacheka, tutakatika. So chukua tiketi yako mapema na ujiandae kwa ajili ya tarehe 8.
Yes everybody, it's your boy D Voice all the way from WCB Wasafi. Nipo hapa katika kumuunga mkono kakaangu, brother yangu kabisa Baba Levo, Baba Fundi Majumba.
Mm.
Kwanza kuwa naye katika show ya tarehe 8, pia na kuwa naye katika 7 Media kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Yeah.
We are family, so must be to participate kwenye kila cha kwake, sisi tunaruhusiwa kushiriki. Kwa hiyo niwaambie tu watu wa tarehe 8, mimi nitakuwepo hapo, nitakuwa nadondosha burudani kubwa sana. Na sasa hivi nimesema tu nitahakikisha yeyote, utake usitake, iwe kwa lazima, iwe kwa fimbo, iwe unapenda, iwe upendi, ni lazima tu utacheza singeli.
Mm.
Yaani nitahakikisha ni unacheza singeli kwa namna yoyote, iwe kwa kuchapwa, iwe kwa kuitiwa serikali. Kwa watu wa Mlimani City tarehe 8 niwahakikishie singeli lazima zitachezeka.
Yeah.
Lakini pia tusisahau mawe yapo mengi sana.
Yeah.
Tuna mawe mengi sana. Kwa hiyo yani kuhusu swala watu wa Mlimani City kuhofia mawe, anatukiusa kofia.
Yes.
Chapa nao tukachapa, tukatia hata 8 na nikasokomeza hata na mpya hata 10.
Ah, nakuta ile ni show ya uchekeshaji.
Nikatambulisha hata albamu mpya.
Unaona kama ni performance.
Sasa ujue ubaya wanasemaga sisi kila mazoezi kwetu mechi. Wewe umetuita kama walikwa, nitakapopewa maiki sitaki kuzimiwa maiki. Hilo naliomba mapema jamani, mwambie Baba Levo. Nitakapopewa mimi maiki sasa naona kabisa hapa nyimbo zangu zimeisha, pumzi yangu, kwa sababu nyimbo haziniishi.
Eh, eh,
Nyimbo haziniishi na nyimbo kama 400 ndani na sijatoa.
kijiji kipo cha kutosha.
Kwa hiyo kijiji nacho kipo. Kijiji kikikubali mniache niimbe mpaka nitakapochoka, nitakapoona sasa. Kwa hiyo niwaambie tu watu tarehe 8 nitakuwepo hapo D Voice na timu yangu nzima. Na mimi kama kawaida yangu niseme tu Baba Levo kanialika mimi, kama kanialika mimi D Voice, na maana swala Baba Levo pia ni la kwangu.
Yeah.
Mimi sijai kujaga mwenyewe.
Yeah. Yeah, that true. That true.
Kwa hiyo mimi unaweza kashangaa nikaja na kijiji changu pale ambacho hakijaalikwa kikawepo pale. Kwa hiyo mimi sijagi sehemu mwenyewe, mimi nina jeshi. Kwa hiyo nitakuja mimi na jeshi langu zima pale, nitalipromosha jeshi. Kwa hiyo ambieni tu everybody tukutane pale tarehe 8 Mlimani City katika show hii sio ya kukosa.
Yes.
Yes.
Thank
Tarehe 8 bwana, kama hauna tiketi basi wahi tiketi yako mapema sana, kwa sababu tarehe 8 kinawaka. Niko na mnyama tena.
Ai ai ai.
Hakuna kinachoharibika.
Na chengine tuambie tu tutatunga singeli pale pale na tutaiperform pale pale.
My sister tena unajua kinachotokea. Kwa hiyo
Na itaiti pale.
dule letu vipi?
Lipo pale kwa tutalisokomeza tarehe 8.
Bana, njoeni tarehe 8.
Yo.
Kateni tiketi tarehe 8, sisi tupo tuna perform pale kwa baba yetu Baba Levo Bar kwa Mlimani City.
Be level baba.
Yes. Media ni hapa ambapo tulikutana mara ya kwanza kwa ajili ya kutambulisha ujio wa show yetu mpya inaitwa Seven Comedy ambayo itakuwa inafanyika kila mwisho wa mwezi hapa Tanzania, na tutakuwa tunaona kama tutafanya Dar es Salaam peke yake au tutakuwa naenda na mikoani pia, lakini lengo kubwa ni watu wapate burudani, lakini tuimix burudani ya uchekeshaji, tunasema stand up comedy, lakini ikimixiwa na mziki wetu wa Kitanzania. Tena kwa sasa hivi tuna support zaidi vijana ambao wamechipukia lakini wameonyesha uwezo mkubwa. Show yetu ya tarehe 8 mwezi wa 6 2024 pale Mlimani City ambayo inaitwa Seven Comedy, inayomshindanisha kati ya Leonardo versus Ndalo wakiwa wanashindana kuchekesha. Tuliamua tuimix pia tuiwekee na wasanii ambao wataenda pale kuchagiza, kufanya watu baada ya kucheka pia wapate burudani ya mziki. Na tumechakata sana, lakini mwisho wa siku baba yangu Diamond Platnumz Lukuga akasema, Baba Levo, katika kukusupport nitakupa msanii wangu ambaye ni ghali wewe kumlipa, lakini nitakupa aje akusupport kwenye hiyo shughuli ya tarehe 8. Akasema atanipa D Voice. Alinipa nichague wengi kati yao, lakini nikasema nataka niende na D Voice kwa sababu mimi ni shabiki wa D Voice, napenda muziki wa D Voice, napenda namna mipito yake, napenda alivyobadilika kutoka kwenye masingeli yale masingeli ya uchafu kuja kwenye singeli safi. So nikasema acha nidondoke na mwanangu D Voice kwa ajili ya kwenda kusupport pale. Lakini Nandy akasema support yangu mimi nitakupa Yammi. Kwa sababu tunajua Yammi kwa sasa hivi unapotaja wasanii wa kike waliokamata game ya mziki wa Bongo Flava kwa this time around, ukitaja wasanii watano huwezi kuacha kumtaja Yammi.
Umeona bana, utamtaja Zuchu, utamtaja Nandy mwenyewe. Ukiwacha tukimaliza tu Zuchu na Nandy, ukigeuka hivi unaona ni Yammy ndo ametawala hilo eneo. Sijui kama mnanielewa vizuri. So na watu eneo tunaloenda kufanya show ni Mlimani City. Watu wa Mlimani City wanaotaka mziki wa Yammy, wanaotaka mziki wa taratibu, wanataka mziki wa kiuno, wanataka mziki wa kuonesha tumbo na tumbo liko wazi. Mambo ni mazito sana. So tarehe 8 tutakuwa na Yammy pia. So bana pale kwa ajili ya kutoa burudani, and then baada ya hapo watu wataendelea kucheka. So tuko hapa 7 Media kwa ajili ya tukio moja tu, kuwadhibitishia Watanzania kwamba tutakuwa na D Voice na pia tutakuwa na Yammy. Lakini upande wa Rayvanny amenipa msanii wake anaitwa D Voice, yani Mac Voice. D Voice, Mac Voice, si imekuwaje? Lakini Mac Voice pia atakuwepo kwa ajili ya kuweza kusupport hiyo tarehe 8 mwezi wa 6 pale Mlimani City. Na lengo kubwa tunarudia ni kuchanganya uchekeshaji na mziki. Au sio bana? So wasanii tuko nao. Kama kuna chochote ambacho mnaweza kusema, mnaweza mkaongea chochote, hapa ni nyumbani kwenu. 7 Media tunasema ni hot. Maana hot tafsiri yake ni home of talent, ni HOT, home of talent. Ni sehemu pekee ambapo elimu haina nafasi kabisa. Hapa chini nafasi ni kipaji tu peke yake. Kama una kipaji uliishia la 4, hii ndio sehemu yako kuja kuonesha kipaji chako.
Ambacho tunaenda kufanya tarehe 8.
Mac Voice.
Tuanze moja moja hapa.
Bana, mimi niseme kwamba tarehe 8 tunaenda kufanya makubwa sana kwa sababu Baba Levo yeye sio mjinga kutuchagua sisi. Haimaanishi kwamba hakuna watu wengine ambao wapo ambao wana vipaji sana, lakini anaamini kupitia sisi na ndio maana akatuweka mbele kwenye kamera yake sasa hivi na pia kutuchagua katika sisi tupande katika show yake. Kwa hiyo mimi tu labda niwaambie tu Tanzania ni kwamba waje tu tarehe 8. Kuna utofauti mkubwa na kuna makubwa ambayo yatakuja kufanyika pale.
Yes.
Yeah.
Thank you. Yammy, mimi namkubali Yammy. Na huyu Yammy atakuja kuleta vurugu kati yangu mimi na Mama Ruby.
Mimi nawaambia tu
Mama Ruby tena.
Na mimi pia.
Watanzania, kama alivyosema Mac Voice, Baba Levo hajakosea kutuchagua sisi. Kwa hiyo wenyewe waje watajionea. Mambo makubwa huwa hayasemwi, unayaona mwenyewe kwa macho. Kwa kama wanataka kushuhudia, wachukue tiketi zao, wafike pale tarehe 8 Mlimani City, wataona surprise za kutosha.
Thank you. Imekaa hivyo eh? The Voice.
Kwanza mimi niseme tu mimi tukia WCB. WCB ndo ukiachana na lebo moja imezalisha lebo nyingine zote ambayo imetoa wasanii wote wakubwa. Sasa ogopa WCB, kuna Mbosso, kuna Zuchu, kuna Lava Lava, kuna Lama Simba mwenyewe afa akasema usiende nyinyi wote, mpelekeni D Voice. Ogopa sana mpaka mheshimiwa akasema aende D Voice. Aende D Voice. Baba Levo anajua mimi charge zangu za show.
Yeah.
Natumia charge. Sinaona hivi bro, tunakaa sana naenda kwenye show na charge hela nyingi sana bro. Kwa hiyo unaweza kaona, lakini mpaka tunaamua kwenda pale, tafsiri ni kampuni, taasisi. Kila mtu ana taasisi yake. Na niseme Rayvanny asingeweza kumpeleka Mac Voice kama anajua Mac Voice ataniangusha.
Yeah, that's true. That's true.
Nandy asingeweza kumtoa nani Yammy kama angeamini kwamba ataniangusha. Maana sisi wote mpaka viongozi wote wamekubali kwamba wana uhakika, hawana mashaka hata kidogo.
Yeah, sure.
That's true. Gharama za wasanii ni kubwa.
Na supplies ni nyingi, supplies ni nyingi.
Yeah.
Unajua inafika stage sisi wenyewe kama wasanii, mimi juzi nimefanya show yangu wapi hapo Small Planet.
Yeah. Yeah.
Sijalika msanii mkubwa hata mmoja.
That's true.
Tumejalika wenyewe kwa wenyewe, lakini kijiji kimejaza mpaka mimi mwenyewe sasa nikawa sina pa kuperformia.
Kijiji kimeo cha kutosha. Yeah. Yeah.
Na unaona tukaja kina Mac Voice, ni wakina Platform, ni wasanii ambao sisi wenyewe sasa hivi watu wanatupenda, kwa automatically kuna vitu vingi vya kuvifanya. Mimi kama nilivyosema, surprise ya kwanza nitawachezesha singeli watu ambao hamjawahi kuona wamecheza singeli. Jana nimetoka kuwachezesha viongozi wa BASATA.
Eh.
Nikapigisha na mea na sijui na nani, asiyo Mlimani City, kiongozi yote atakayekuwepo.
Eh.
Kwa Baba Levo wenyewe atakula singeli.
Hata Luka. Ah, mimi sipo kwanza.
Nyinyi wenyewe waandishi wa habari mtacheza singeli, yani mtashuti huku mnacheza singeli. Cha kwanza hakikishia kwa Mlimani City tu awawe tayari tarehe 8 katika hiyo show ya Baba Levo na show ya Leonard na Ndaro. Kwa hiyo sisi kwanza tuseme sisi ni mashabiki zao pia, mimi napenda sana. Kwa hiyo nitakuwepo hapo mapema. Kata tiketi yako mapema. I know that Yammy kajipanga.
Mac Voice bro kajipanga, mimi mwenyewe ndo sizungumzi.
Yeah, that true. Kwa kifupi, ndugu waandishi wa habari, nje ya vita kati ya Ndaro na Leonardo, pia pale kuna vita baridi kati ya lebo tatu, Next Level, African Princess pamoja na WCB.
Sizungumzi.
Vijana wakiwa wanaonyesha na wenyewe talanta zao. Ingenigharimu milioni 60 kama ningetakiwa kuwalipa cash hawa vijana, kwa sababu ukimgusa D Voice kwa WCB ni 25M kwa performance moja. Huyu bwana mdogo ni 15M, huyu ni 15M, milioni 15, milioni 15. Na hiyo ujawa wanasema kama ni mkoani unatakiwa walipie matiketi makila kitu. So ingenigharimu zaidi ya milioni 60 kwa hawa, lakini upendo wa Nandy kanipa Yammi. Kasema acha aje akusaidie kazi. Upendo wa Rayvanny kanipa Mac Voice, na Diamond Platnumz Lukuga mtoto wake wa kwanza akasema bana, wewe mtoto wangu wa kwanza na mimi nakupa msanii wangu wa mwisho kumsajili, nakupa D Voice. So tukutane tarehe 8 mwezi wa 6 pale Mlimani City, siku ya Jumamosi. Jumamosi ambayo ina kila aina ya burudani na kila star amepewa kochi lake la kukaa pamoja na wapambe wake na vitu kama hivyo. Kwa kochi ni nyingi sana, mastaa ni wengi sana. Njoo shuhudia show, angalia, cheka, sikiza mziki, piga picha na mastaa wote ambao unawajua wewe Tanzania. Naitwa Baba P, CEO wa 7 Media, nikiwa na lebo tatu kubwa Tanzania. Itakuwa ni
Sawa, tunashukuru.
au sio bwana?
Pamoja sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.